Uhusiano wako binafsi na Mungu sio mahusiano ya watu wengine. Maneno unayoyasikia na kuyafanyia kazi ndio hayo yatakayochelewesha hatima yako. Watu 10 wanasema ya kwamba ile nchi haiwezekani, wawili wanaona uwezekano. Lakini mimi nataka nikwambie, hata kama kila mtu angesema hakufai, ukisikia kutoka kwa Mungu ya kwamba nenda pale, wewe nyanyuka uende, kwa sababu Bwana ameshawafanya wale wenyeji wa nchi kuwa chakula chako kwa jina la Yesu. Ninapenda sana mtazamo wa Joshua na Kalebu. Wanasema wale ni chakula chetu. Wengine wanaona tatizo, jamaa wanaona opportunity. Wajamaa wanaona tatizo, Kalebu na Yoshua wanaona fursa. Wale wajamaa wanaona matatizo yaliyopo, wanaona vizingiti vilivyopo. Wao akina Joshua na Kalebu wanaona wema watakaopata, wanayaona matunda watakayokula, wanaiona asali iliyoandaliwa na Bwana, wanayaona maziwa yaliyowekwa kule, wanaiona nchi iliyojaa maziwa na asali, wakaamua kupuuza yale majitu. Na mimi ninaomba neema ya Bwana iwe juu yako, uyapuuze majitu, uone wema wa Bwana ulioko mbele yako, uone wema ambao Bwana anakwenda kukutendea. Uachane na mambo mengine, achana na maadui walioko njiani, achana na maneno ya watu unayoyasikia, achana nao, achana nao, hata kama ni wengi, achana na maneno yao, tupilia mbali kule, anza kufuata ahadi ya Bwana juu ya maisha yako. Na ahadi ya Bwana juu ya maisha yako leo ni kwamba hatima iko mbele yako, ni lazima uvuke. Na watu wengine leo umeshafika kabisa katika mto Yordani, na Bwana amekutendea miujiza mingi huko nyuma. Leo unatakiwa uvuke, unaanza kuwasikiliza wapelelezi 10, unaanza kuwasikiliza wapelelezi ambao walishakata tamaa, walishaamua kurudi Misri. Ninataka nisikie kelele ya mtu akisema, sio mimi, sitarudi Misri. Ya kwamba kama mtu wa Mungu mimi nimekataa, mimi siwezi, sitaki nisione nchi ya ahadi kwa sababu ya watu, sitaki. Na watendakazi wote lazima uwe na azimio hilo ya kwamba kumbe unaweza ukawa unawasaidia watu na we mwenyewe usiende kwenye hatima yako. Musa amepigana kila vita, amekaa ameshikilia fimbo mlimani. Kwa akili yangu mimi ndogo, angekuwa yeye ndio wa kwanza kuingia kwenye hatima yake. Yeye angekuwa ndio wa kwanza kuingia kwenye nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu ya malalamiko ya watu, jamaa anaambiwa kwenye habari ya mwamba, maji yale haukunipa utukufu, hautaiona ile nchi. Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Mimi lazima niende kwenye hatima yangu. Watu wanasema, wanalia, wananungunika. Musa pamoja na kujua jinsi ya kumbembeleza Mungu, haikufuta makosa yake aliyoyafanya njiani kwa sababu ya wana wa Israeli. Kama Musa hakuingia kwa sababu ya watu. Ukisoma kitabu nafikiri ni Ezekiel sura 28, anasema hata shetani watu ndio walimtia udhalimu. Wanamsifia, jamani wewe yani, hey, wakamtia udhalimu, akatupwa kutoka mbinguni akatuma mpaka misho ya nchi. Kumbe watu wanaweza wakasababisha usimuone Mungu. Nisikie mtu mmoja akisema, hebu sema pamoja na mimi, kwa jina la Yesu, sikubali mtu yeyote anifanye nikamkosea Bwana na nisimuone Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ningependa kuendelea, lakini nataka tuombe. Kama unayakumbuka maombi yale matatu itakuwa vizuri, ya kwamba nataka tuombe leo. Muombe Mungu, muombe Mungu, tunyenyekee mbele za Mungu. Wakati mwingine tumedharau hata alichokisema Mungu hatukiamini. Tumuombe Bwana, tunaomba utusamehe, hatukuliamini neno lako. Nataka kwenda kwenye hatima yangu. Ni lazima ukumbuke ya kwamba hata jeshi la Misri haliwezi likazuia hatima ya mtu wa Mungu. Hatima yako utaizuia wewe mwenyewe.
Kwamba ni maneno gani unayoyasema, ya kwamba unaongea na nani, mkiongea mnaongea nini. Hiyo ndio itakayoamua ya kwamba mtaenda kwenye hatima yako au utabaki. Inaamua utaingia kwenye hatima yako kwenye nchi ya ahadi au utakufa jangwani. Ndio itakayoamua. Nasema watu wote kuanzia miaka 20 hawatavuka kule. Nini? Wana masikio ya kuwasikiliza wapelelezi waovu. Aniondolee kiu ya kurudi, kiu ya kurudi Misri, moyo wa kurudi Misri. Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu leo umenifundisha ya kwamba hatima yangu imehakikishwa. Asante kwa hatima iliyo njema uliyoiandaa kwa ajili yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba leo uniondolee kila uovu na kila dhambi iliyofanya nisahau wema wako. Ninaomba leo unisamehe kwa kuwa nimesahau na kudharau matendo yako yaliyo mema ulionitendea kwenye maisha yangu. Kuanzia leo ninageuka na kukufuata wewe. Ikiwa njia ya jangwani bado nitakufuata, ijapokuwa bahari mbele yangu, ninajua ya kwamba utaikata na kuigeuza ile bahari, utatengeneza njia kila mahali pasipokuwa na njia. Ninaomba Baba unisamehe kulalamika kwangu, kunung'unika kwangu. Ninaomba uniondolee kila uovu niliyoutenda kwa kukunenea mabaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ninachagua kuiacha njia yangu mbaya. Leo ninachagua kutokurudi nyuma. Kuanzia leo nitasonga mbele. Ninaomba Baba unisaidie, unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno yote niliyoyasikia na kuyapata kwa wapelelezi 10, leo ninaamua kuyaacha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakataya mashatalalaba. Hebu mwambie Bwana, ninaomba ugeuze moyo wangu, ninaomba ubadilishe moyo wangu, kila uchafu ulioingia ndani yangu kwa kusikia maneno, ninaomba Baba leo unisafishe, unitakase, uniondolee uovu wangu kwa jina la Yesu. Rekapashandoroboshekeleleborekalaba oriakatayamashondereboриkalalabarendereboseterere oriapakatarabashendereboриkalalabarenderebo oriababashendereboshikalabarenderebo Baba, kwa jina la Yesu tumekukosa Bwana kwa kuigeuza mioyo yetu.
Katika jina la Yesu, yatokoporia masata, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunafuta maneno yote kwenye ulimwengu leo, ndani ya mioyo yetu tunayaondoa maneno ambayo ni sumu ya kuturudisha nyuma, imekamata imani yetu, imekamata hatima zetu. Imarabashata yatokoporia mashate emaramashata kapa imaramanasini mikipara mama yataka para mana masata yamara mashata kapa mana mandura makapa yandura masata kapa yataka para mana masata yamara mashata kapa mana mama kwa mamlaka jina la Yesu yandura makapa yataka para yataka para mashata emara mashata imara mana masini mikipa yataka para masata imara yandura makapa ule moyo uliozimishwa, moyo uliolazwa, ninauamsha kwa ajili ya Bwana. Yamaraba yamarababa yamarabashata kepa yatakaparabasata yamaramanamashini mikipa yatakaporia mashata emaramashata kepa yanduru masata imarabasata kwa ajili ya kanisa lako yatakapariyama emaramasata kepa yatakapa yanaraboshata imanamamamama emaramashata yatakaporia mashata imaramasini mikipa yanduru masata. Ninaamsha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo yatakapa yata imanamashata kapa imaramasata kepa yamasata yanarabashata yanduru makapa ramasata yamaramashidibikipa yatokoporia mashata yanduru makapa imarabasata yatokoporia mashata kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaamsha mioyo yetu, tunaamsha kwa jina la Yesu, tunaamsha yatakapa marabashata. Naachilia moto kwenye ulimwengu leo, naachilia moto katika jina la Yesu. Kila mashetani wote waliogeuka kuwa leo wakaingia ndani yetu, wamezimisha mioyo yetu, wamezimisha imani zetu. Leo ninaamsha kwa mamlaka ya jina la Yesu moyo wa kumcha Bwana ya marabasata marabashate marabasata, moyo wa kumcha Bwana yanduru makapa yetekeparabashata induria makapa emarabashata kepa yanduru masata yatakapa. Hatutabaki jangwani kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Emarabashata imarabasata yatokopariama emarabasata kwa ajili ya kanisa la Baba yanduru masata emarabashata yatokopariama mama imarabashata emarabashata keparabasata. Maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapandwa kabisa. Ewe uliosimama kushindana na kanisa la Mungu, umesimama kushindana na madhabahu ya Mungu, ninaamuru mchana wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, upandwe pandwe kwa jina la Yesu na kusaga katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yatakapa emarabashata yatakaparyama emarabashata yanduru makapa. Maana imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yatakapariama emarabashata, anayepingana na wana wa Mungu yanduru makapa, mchawi wa kanisa, kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunakuangusha, leo tunakuangusha. Achia mioyo yetu, achia hatima zetu, achia hatua zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yatakapariama emarabasata yatakaparyama emarabashata yatakapa imaramamama emarabashata yatakaparyama sata imarabashata yatakaparyama emarabashata yatakaparyama imarabashata yandarabasata. Natoa upanga leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Reboshatakapa emaramashata yatakaparyama yanduru masata kwa ajili ya Bwana yatakapariama emarabashata imarabasata kepa yanduru masata yatakapa imaraba yatarababa imaramashata kapa yandarabashata. Ninawachinja wote kwa jina la Yesu. Yandarabasata. Imeandikwa, vitu majasiri kama simba yatakaporyamashata imarabasata, hakuna kuogopa. Yatakaparyama imarabasata. Kwa msaada Bwana tunalifuatia jeshi kwa mamlaka ya jina la Imarabashata, jeshi la ufufuo rikasata kapa, tunalisimamisha mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Kwa damu ya mwana kondoo tunayateka nyara mawazo yao, fikra zao, maneno yao, tunayateketeza kwa jina la Yesu. Yatakapa imarabasata yatakapa yamama emarabashata kapa imarabashata kapa yanduramasata ikapa yamama imarabashata emarabashata moyo yandarabasata kapa yanduruma kaparabasata imarabashata kapa rikasata yandaramama emarabashata kapa rikasata yandaramama emarabasata kapa yatakapara imarabashata mama alojipanga kati yetu.
Hebu simama juu, simama juu. Rudia maneno haya pamoja nami, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninaondoa roho ya kugeuka na kurudi Misri. Hauna mamlaka ndani yangu na katikati yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila adui anayepanda roho ya kurudi Misri, leo ninamng'oa, ninamng'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninakataa, ninakataa roho ya kugeuka na kurudi Misri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako iliyokuwa juu ya Caleb na Yoshua inivae kama vazi, inivae kama vazi, initie nguvu ya kusonga mbele na kuiendea nchi yangu ya ahadi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa msaada wako leo ninapokea nchi ya ahadi inayotiririka maziwa na asali. Hakuna adui, hakuna adui, adui mwanadamu, adui mashetani, adui majini, wakuu wa anga, wakuu wa giza watakaonizuia mimi, kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa sababu nimemiliki kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kama unaamini ya kwamba umemiliki, hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwambie mwenzako na huko unajipiga kifuani, mwambie nimemiliki kwa jina la Yesu. Mwambie tena nimemiliki kwa jina la Yesu. Alafu jiambie mwenyewe nimemiliki kwa jina la Yesu. Jiambie mwenyewe tena nimemiliki kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ni muhimu kukumbuka ya kwamba kumbe hata adui hawezi kunirudisha nyuma, ila mimi mwenyewe manunguniko yangu. Yaani kitu pekee kinachomfanya Mungu azuie mtu asiingie kwenye nchi ya ahadi yake ni yale manunguniko yake. Lakini tumejifunza ya kwamba hata kiongozi unaweza ukajua njia za Mungu, lakini usiingie kwenye ahadi yako kwa sababu ya watu wengine. Leo ni lazima tuazimie, na mimi mwenyewe ninaazimia. Hebu sema, leo ninaazimia ya kwamba lazima niingie kwenye nchi yangu ya ahadi, na ninaazimia kutokuzuiwa na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Ninakataa kuzuiwa na mtu mwingine kuingia kwenye nchi yangu ya ahadi kwa jina la Yesu. Amen.
Hebu ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu chukua nafasi yako ukae, lakini pia ninaomba uandae sadaka yako nzuri ili tumtolee Mungu sadaka zetu.